Mtu wa Mungu, ninakusalimia katika jina la Yesu, jina linalopita majina yote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki kabisa. Leo ni siku nyingine tena ya Jumanne ya tarehe 16, siku ambayo Bwana ameipa kibali cha mimi mtumishi wa Mungu kuja kwako. Tunaleta samahani kwenu nyie washabiki, marafiki wetu kwamba kuna wakati tulitamani tuwe tunafanya kila siku, lakini kuna wakati tena kunakuwa na majukumu ya kuhudumia watu wanaohitaji kuombewa, wanahitaji counseling huku na kule. Kwa hiyo unajikuta tunashindwa, lakini bado nia yetu iko pale pale kwamba tunakuhudumia siku ya Jumanne, tunakuhudumia siku ya Alhamisi, tunakuhudumia siku ya Jumamosi pia. Tunataka tuhakikishe kwamba watu wanamjua Mungu, pia tunawafikia. Unajua hii teknolojia iliyoletwa kwa njia moja au nyingine, mimi kama mimi ninaamini kabisa kwamba Bwana ameileta ili iweze kuturahisishia especially kufikisha ujumbe kwa watu kwa wakati mmoja. Imagine sasa hivi niko Mwanza, lakini watu wanaona sehemu nyingi duniani, na ingebidi niende nikahubiri mikutano kule kama nyakati hizo tulizokuwa tukifanya, ya kwamba inabidi usafiri, lakini sasa yapanda nimeshafika mahali pote. Kwako wewe unayenisikiliza, mtu wa Mungu, ninakusihi sasa ujumuike nasi katika kipindi hiki ambacho ni maandalizi ya Yesu Kristo, kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Tukio hili lilifanyika miaka mingi zaidi ya 2000 iliyopita, na sisi sote tunashiriki kwa namna moja au nyingine. Kisha mtumishi wa Mungu na kuomba sasa, kabla tujaanza, unaweza share, unaweza ukapelekea zako link ya kusikia neno la Mungu. Mtumishi wa Mungu Daniel Kulola ni askofu mkuu wa makanisa ya The Source International Church, na tumshukuru Mungu, kazi ya Mungu ina vizuri. Tunaona Mungu anatembea na sisi kwa utofauti na karibu matawi ya msamaha nchi nzima isipokuwa sababu ya Lindi, lakini tunaamini kwamba mpaka kufikisha Bwana tufungulie milango tutakuja Lindi. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kama hii. Mimi kama mtumishi wa Mungu na ninaposikia sasa, lakini pia na ya kushukuru Mungu kwa sababu ukiangalia kutokea Januari nimekuwa nikisafiri kuna kule, unatumia usafiri mabasi, unatumia usafiri wa kuendesha gari, unatumia ndege. Mungu maha ananifika. Kuna watu wala wazuri hawajafanikiwa. Watu wangapi wana kubwa ya kuendesha ndege walijaribu kama ndege hivi jaribu tu, lakini naanguka chini. Huwa namshukuru Mungu sana. Mwaka mbili huwa simu wakaa moja ili nifanye kadhaa tashirikishana nawe. Kwa hiyo niomba tu pamoja katika kipindi hii kabla ya kuzungumza kusema pamoja, ninaomba tu kawezekana ushike maombi ya ibada na kama unaweza ukafanya msaada. Bwana Yesu Mungu mtakatifu, nashukuru ili ya tarehe 16 leo ni Mungu sababu kufungua siku ya leo akili za fanya roho zao kwa kutumia mimi kama mtumishi wako. Najiachia mkononi mwako, najikabidhi mwako kwa Yesu nzuri nikibaki. Amen. Tunafahamu kwamba ambalo lilitokea karibuni. Hili tukio ni ambalo linasema kwamba hakuna sherehe ambayo inayosherehekewa na watu wa dini na madhehebu karibu ya yote kama Christmas. Wawe ni Wakristo, wawe ni wa Orthodox, hata kama tarehe zitapishana, wawe ni nani, hata Waislamu wanatambua ukubwa wa sherehe hii ya Christmas. Na unaweza ukajiuliza nini maana ya Christmas, au tuipelekeje hii Christmas ambavyo sasa hivi imekuwa ikienda ndivyo sivyo. Kwa hiyo na mimi nimeona nilete mchango kwako ili nikushirikishe yale ambayo Bwana aliweka ndani ya moyo wangu kuyaleta kwako. Ukiangalia nchi za Ulaya, kwa sababu Mungu alinibariki nimehudhuria Christmas katika nchi za Ulaya, kwa hiyo nimeona zinavyokuwa. Nimehudhuria tena Christmas nilipokuwa Marekani, nimehudhuria tofauti na kwa mfano ukiangalia Marekani, anza kuandaa kuanzia miezi ya 7 miki inaanza mwezi wa 8 wa 9. Sasa hivi tunavyozungumza katika nchi unaweza kuwa mabara yote taa za Christmas za watu kila mtu azungumza habari ya Christmas kila eneo, na watu wanunua ngozi za lakini unakuta baba amevaa nguo ya mama, wote wanafanana. Christmas ina nguvu. Lakini ukiangalia pia katika nchi ya Israel, kama na katika nchi ya Israel kuna kile Pasaka watu kwenda katika ile kwa ile kwa sababu na mimi ndio niliwahi kufika Israel na nilikuwa pale Nazareth, wale wasimamizi au eleza kwamba nienda kaniambia kwamba inaaminika kwamba mahali ulipo ndipo mwanamke mmoja wa Mariamu alikuwa amekaa mahali pale, na eneo pale ndipo alipokuwa ameshuka malaika Gabriel kuleta ujumbe kwa Mariamu kwa habari za uzao kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Kwa kweli nitikisika. Unajua nimetembea nyingi, lakini hakuna nchi ambayo ninaiadmire kama nchi ya Israel, kwa sababu ilikuwa ni ndoto yangu kuweza kufika, na nikiangalia Biblia na nikalinganisha vitu kama hivyo, yani na imani yangu inapanda inaenda juu. Ni tukio ambalo lilifanyika naendelea kugusa maisha ya watu. Sasa namna gani liguse? Lazima lituguse kiroho, lakini pia lazima lituguse kimwili. Na nitakueleza kidogo kwa habari za huo mji wa Jerusalem, Nazareti na wapi na wapi na wapi. Lakini Biblia inazungumza pia katika kitabu kile cha Biblia inazungumza katika kile kitabu cha Isaya. Tusome neno la Mungu kwanza katika kitabu kile cha Isaya, ile Isaya 6. Isaya 6, nisome Isaya 6 na ule mstari wa 8. Biblia inazungumza inasema hivi: nikia sauti kisha nikaisikia sauti ya Bwana ikisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa, nitume mimi. Haya maneno ni makubwa sana, ni makubwa sana. Haya ndiyo yanayotupelekea kuingia kwenye Christmas. Ukirudi nyuma unaweza ukaona kwamba Mungu alipomuumba Adam akamweka amiliki katika bustani ya Eden, lakini baadaye Adam alikuja akakosea pamoja na mke wake, na kilichotokea Adam akafukuzwa katika ile bustani ya Eden pamoja na familia yake. Kwa hiyo kukawa na gap kubwa kati ya Mungu na mwanadamu, na ndio maana unaweza ukaangalia kutokea kwa Adam mpaka Yesu anazaliwa, watu wanasimama wanaanguka. Mfano tu, Musa anapanda mlimani, anaenda kuomba, amewaacha wana wa Israeli wako pale, anarudi anakuta wameshasahau mambo ya Mungu, wameshachonga sanamu, wamechukua pete, wamefanya hivi na vile, wametengeneza sanamu, wanaiabudu. Na anapozungumza Musa tena yani ilikuwa mtu hawezi kusimama. Nguvu ya Ibilisi ilikuwa ni kubwa sana duniani. Giza lilijaa ushetani, giza lilijaa utawala wa Ibilisi. Na kwa kuwa Mungu amemtengeneza mwanadamu akiwa anatamani alifikishe lengo lake kupitia mwanadamu, ilibidi aanzishe njia nyingine ya kuleta ukombozi kwa mwanadamu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa kipindi chote hiki hakuna ambaye alikuwa anaweza kuondolewa nguvu ya dhambi ikamtoka ndani yake, utawala wa shetani ukaondoka ndani yake. Na watu walipotambua amemkosea Mungu, alitengeneza sadaka, akachinja sadaka, akatengeneza madhabahu, akatoa. Na ilikuwa ni inalingana na uwezo wa kifamilia. Wengine wanatoa ng'ombe aliyenona, mwingine anatoa hivi. Maskini walikuwa wanaweza kutoa sadaka labda ya njiwa. Kwa hiyo na hiyo damu iliyokuwa ikitoka kwa wanyama ilikuwa si kwamba inaondoa, inamsafisha mwanadamu, ilikuwa inafunika. Kwa hiyo tatizo linakuwa bado limo ndani na damu inakaa pale, na Mungu anapomtembelea mtu haioni ile dhambi, anaiona damu, kwa hiyo anamhudumia mtu. Kwa hiyo ndio maana unakuta kila wakati ule mtibuko wa ile dhambi ulikuwa unatibuka ndani ya watu, kwa sababu walikuwa hawajapata suluhisho La kudumu. Nakumbuka siku moja nilienda safari, nikafika kwenye familia moja, nikamwona mtoto mmoja anachechemea. Yule mtoto nikamuuliza nini katika ile familia. Mama mwenye familia akasema kwamba alikuwa anachemsha maziwa. Alipokuwa akichemsha maziwa, mtoto yule alikuwa ajui. Akapita kwenye ile sufuria, maziwa yale yakiwa ya moto yakamunguza, achukue manyoya ya sungura abandike juu ya Sasa wanasema manyoya ya sungura yatakausha. Sasa na ni kweli walipoweka mahali pale pa juu palikuwa ni pagumu, lakini baadaye yule mtoto akawa anachechemea kwa maumivu makali sana, mguu ukaanza kuwa mweusi. Na bahati nzuri nilipofika katika ile familia kumuona yule mtoto anachechemea na mguu ni mweusi, nikamuuliza nini, wakaniambia tumemfunika hapa, ilikuwa 1 2 3. Nikasema hamna, nikamwambia kwamba hiyo hakuna. Tukampeleka yule mtoto hospitali, wakayabandua yale manyuko pale eneo kubwa. Walipofungua namna usaha ulimwagika, ile ngozi ilikuwa ni nyeupe, kwa juu ilikuwa inaonekana kwamba pamekauka, lakini ndani alikuwa anaendelea kuharibika yule mtoto, angekuwa kilema yule mtoto. Madokta wakasema msijaribu kurudia kitu kama hiki tena. Wakamchoma sindano, wakamfanyia dressing. Baadaye yule mtoto, baada ya siku mbili, yule mtoto alikuwa vizuri, kidonda kinaendelea kutibika, lakini maumivu yaliisha kabisa. Ndivyo ilivyokuwa sasa katika nyakati hizo za nyuma, ya kwamba yafunika wingi wa dhambi, lakini ndani kunakuwa nguvu ndani na wake uwepo. Ndiyo maana ya kulisoma hili neno, mtu wa Mungu. Ndiyo maana ya kulisoma hili neno kwako. Inasema kikao kikakaa mbinguni, Mungu akiwa ndiye kiongozi, akatoa swali akauliza, kisha akasema nitume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Na anaposema yetu, siye Mungu peke yake, anazungumzia ule utatu mtakatifu, yaani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Lakini si tu utatu na ile yote kama wazee 24, sijui malaika, yote ile mbingu ilikuwa imejaa. Kwa hiyo Mungu anasema kwa ajili yetu, na ndipo Yesu Kristo sasa akasema mimi hapa, nitume mimi. Kwa hiyo Yesu Kristo alikubali kutoka mbinguni, akasema nitakwenda dunia ili niweze kufanya mambo tu. Yesu Kristo akaingia kupitia kwa mwanamke huyo ambaye nimekuambia kwamba nilipokuwa pale Nazareth niliambiwa kwamba ndipo malaika na Maria kiasi inazungumza ina mambo kadhaa. Ukisoma katika kile kitabu Luka ile sura ya kwanza na ule mstari wa 31, Biblia inasema malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Na neema ni upendeleo, neema ni zawadi. Huyu mwanamke alikuwa na umri mrefu sana, lakini alikuwa ni mwanamke aliyejitunza. Tofauti na nyakati za leo, unamkuta msichana na miaka 12 tu, lakini alishajua wanaume, anajua mambo mengi. Lakini huyu Mariamu, pamoja na kwamba mwingine alikuwa amechelewa kuolewa, lakini alijitunza. Unaweza ukaenda kwenye makusanyiko yoyote, kuna wake wengi, sisemi hili neno kama kuwadhalilisha, ukauliza ni nani ambaye ana sifa kama ya Mariamu. Lakini pia Mungu haendi kwa mtu asistahili. Ndio maana ya neno neema, kustahilishwa. Kwa hiyo anamwambia hii neema tulionayo hata sisi, si kwamba tumeokolewa kwa tulikuwa watakatifu. Tumeokolewa wakati sisi tulikuwa ni waovu. Alituona tukiwa kwenye hali hiyo ya uovu, akatuchagua miongoni mwa watu ambao pengine ni wasomi kuliko sisi. Mungu anatafuta mtu yamkini hata kiumbe dhaifu, ili akitie nguvu, akiequip, na kikiinuliwa kile kinawaibisha watu wengine, na watu watasema hakika huyu ana Mungu ndani yake.
Naomba hii neema ambayo Mariamu aliipata iwe kwenye familia yako. Naomba hii neema ambayo Mariamu aliipata iwe kwenye kazi zako. Upate upendeleo wa kipekee. Unapofanya kazi uflourish, ufanikiwe vizuri. Sio kwamba utastruggle, utatumia nguvu nyingi sana, lakini Bwana asimame upande wako. Na Biblia inasema Bwana akiwa upande wenu ni nani? Au Bwana akiwa juu, Bwana akiwa upande wenu ni nani aliye juu yenu? Unaona? Kwa hiyo hakuna mwingine ambaye anaweza akamzidi Yesu Kristo kama neema ya Mungu ikisimama ndani yako. Watu wengi wamekuwa wakienda kwa waganga wa kienyeji ili wafanikiwe, lakini wewe mtu wa Mungu, neema ya Bwana ikae juu yako. Upendeleo wa kufanya biashara vizuri uwe juu yako. Neema hata kwenye masomo, hata kwenye umama wako, neema hata wewe kwenye ubaba wako. Bwana akupe upendeleo katika ndoto ulizo nazo. Anasema hivi, tazama utachukua mimba. Sasa ile connection ya Mungu, Mungu anamruhusu Yesu anakuja duniani. Na unaweza ukaangalia kutoka mbinguni, walimpinpoint, walimchagua Mariam kutoka mbinguni. Maana yake hata jina la Mariam lilitajwa mbinguni. Na pengine walipokuwa wakiangalia ni nani, walikuwa wanaangalia tokea duniani, wanamuona mwanamke yule, wanamuona yule binti, wanamuona yule, wakimuona yule anamuona anaenda kanisani, lakini sio mwaminifu sana. Wanamuona huyu, anasema huyu hapana, wanamuona huyu. Kwa hiyo unaweza ukawa umekaa, kumbe mbingu inakufuatilia, mbingu inakujua, tena ina mention hata jina lako. Kwa hiyo unaweza ukaona Mariamu alikuwa duniani, lakini mbingu ilimuona. Ninaomba mbingu ikuone kwa jina la Yesu. Katika kipindi hiki ambacho tunaenda kumaliza mwaka 2025 na kuingia mwaka 2026, mbingu ikuone kwa 2026. Kama mambo hayakuenda vizuri kwa mwaka 2025, mbingu ikutamkie. Mbingu itamke duka lako linaitwa nani, kwamba milango ifunguke. Mbingu itamke juu ya familia yako. Mbingu ikuchague wewe kwamba uwakilishe, hata kama elimu yako haifiki, lakini mbingu ikuchague kwamba unastahilishwa. Unaona, Mariamu alishtuka kwa sababu aliona hakustahili. Pengine kulikuwa na familia zenye utajiri mkubwa, pengine kulikuwa na familia ambazo zinafanya biashara vizuri, pengine kulikuwa na familia zenye utajiri mkubwa, lakini kwa nini Mariam? Kwa nini mimi? Na hata mimi wakati mwingine huwa nasema why me? Kwa nini mimi Daniel? Nakumbuka siku moja nilialikwa nikaenda nchi ya Burundi, nikaalikwa na rais wa Burundi. Kwa hiyo nilikaa almost a week. Ni baadaye siku ya Jumapili nilienda Ikulu nikahubiri kule Ikulu mbele ya rais na timu yote ya serikali. Lakini nikawa najiuliza kwa nini mimi na wasichaguliwe wengine? Kwa hiyo kuna kusudi ambalo Mungu akiwa amelikusudia atamtafuta yule aliyemkusudia na atapitisha lile neno na yule mtu atatumika kwa uaminifu mkuu. Kwa hiyo huyu Mariamu alichaguliwa, nami naomba uchaguliwe kwa jina la Yesu. Mahali ulipo, kama unaniona, unaweza ukaandika ninapotamka neno hili, unatamka neno amen. Maana yake na iwe hivyo. Maana yake nimekuombea, nimepiga magoti tangu asubuhi, nimepiga magoti, nimekuombea ili haya maneno yasiwe bure, yawe ni sehemu yako. Ninaomba Bwana akuchague, akuchagulie hata watoto wako. Katika uzao wako asikosekane mtoto atakaye kutunza wewe, asikosekane mtoto atakayefunika hata aibu ya familia, asikosekane mtoto ambaye atasoma sana, asikosekane hata mtoto atakayemtumikia Mungu. Kama unaamini, unaweza ukasema amen. Mungu anachagua vinyonge, Mungu anatumia vidhaifu, Mungu anatumia vilivyokataliwa, Mungu anatumia hata visivyo na elimu. Mwangalie mtu kama Yusufu. Yusufu alikuwa mtu wa kawaida, na sifa aliyokuwa nayo ni kutupwa ndani ya shimo. Sifa aliyokuwa nayo anafanywa kuwa houseboy, lakini kumbe Mungu alimchagua tangu akiwa kijana mdogo, anaona ndugu zake watamuinamia. Unaona, hata wewe ninaomba katika jina la Yesu, amini, mimi ni mtumishi wa Mungu, amini.
Haya ninayoyatamka, niko madhabahuni pa Bwana na kutamkia hili kwamba kama alivyomchagua Mariamu, kama Mariamu alivyochaguliwa, na wewe uchaguliwe, na Bwana aweke ufalme wake ndani yako. Mungu akaweka ufalme, nguvu, mamlaka, utawala, elimu, afya, uzima, vyote vikaingia ndani ya Mariamu. Na anasema hivi, utamzaa mtoto mwanaume na jina lake ataitwa Yesu. Yesu ni jina ambalo likaanza kusikika pale, ndio ikawa ni mara ya kwanza kusikika jina la Yesu. Kabla ya hapo lilikuwa halijasikika, lakini Yesu alitumika kwa namna nyingine, si kama Yesu. Yesu ni unganiko la Mungu na mwanadamu. Unaposema Yesu Kristo, maana yake huyu ambaye ni unganiko la Mungu na mwanadamu amepewa majukumu. Ile Kristo ni kupewa majukumu. Amepewa jukumu la kuwaokoa wanadamu na dhambi zao. Sasa mara kwanza linatamkwa jina la Yesu, lakini ukiangalia Methali ile sura ya 5 ya 30 na ule mstari wa 5, Biblia inasema hivi, kila neno la Mungu limehakikishwa, yeye ni ngao yao wamwaminio. Anasema mstari wa 6, usiongeze neno katika maneno yake, asije akakulaumu ukaonekana ni mwongo. Kwa nini nimetamka neno kama hili? Wakati Mariamu anapata neema ya Yesu Kristo kuingia ndani yake, mimi na wewe hatukuwepo. Hatukuwepo. Lakini kwa sababu tunaliamini neno, neno la Mungu limepimwa, limewekwa kwenye mzani lionekane kama ni la kweli, na neno likaonekana ni la kweli, limehakikishwa. Kwa hiyo kila kilichoandikwa, mimi niwepo au wewe usiwepo, lazima tuamini kwamba hili jambo lilikuwepo. Na hata ukisoma katika vitabu vile vile vya Yohana, ukisoma katika vitabu vile vya Yohana ile sura ya kwanza, Yohana ile sura ya kwanza, neno la Mungu linasemaje? Neno la Mungu linasema hivi, linasema kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwapo kwa Mungu. Ndio hayo nilikueleza, na kwamba huyu Yesu anakuja katika mwili, lakini alikuwepo, alikuwa anatenda. Sitaki kwenda huko sana. Naye alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo huyu tunayemtamka ni Mungu Yesu. Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Kwa hiyo unaposema kwamba neno limehakikishwa, maana yake Yesu amehakikishwa, amefanyika kuwa neno. Ninapohupa katika kinywa changu namleta kwako, namleta kwa. Ndio maana maneno ukiyasikia, neno ukilisikia kama hili na ukalipokea, linaleta mabadiliko, linaponya, linaokoa, linakufungua. Maana yake ni uzima. Oh, naomba uzima wa Yesu Kristo uingie ndani yako in Jesus name. Lakini anasema kwamba huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Unaona? Yaani huyu Yesu alikuwako na ndio akaweza akasema mimi Baba nenda. Christmas ni kitu cha muhimu sana. Tendo la Mungu kumheshimu mwanadamu. Ni tendo la mwanadamu ana nafasi hata kama amekosea. Lakini anasema mstari wa 3, vyote vilifanyika kwa huyo, masuala yote uaji. Anasema wala pasipo yeye hakifanyika kitu chochote, kwamba ni kufafanua. Tunaposema kila neno la Mungu kishwa, maana yake hili neno ni nani? Neno Yesu Kristo. Kwa hiyo ninapokuwa na kueleza ni lazima uamini kwamba kuna watu wengine wanasema Yesu hakuzaliwa tarehe 25, wengine wanasema Januari 7, wengine hivi na vile. Hata kama Yesu alizaliwa mwezi wa 5, hata mwezi wa 7, watu wabishane katika hilo. Lakini naamini kabisa kwamba kuna siku Yesu alizaliwa. Hata kama sio 5, hata kama sio Yesu alizaliwa, hata aseme uongo. Na kuna watu ambao siku ya Christmas wakitambua kwamba ni ujio wa Yesu Kristo kushughulika na maisha ya mwanadamu, wakitambua wanapo vitu vipya kama yao. Kwa hiyo kusomea neno kwamba kiruhusu kwamba usiongeze neno katika maneno yake, usije ukalaumiwa, lakini pia usije ukaonekana kuwa ni mwongo. Kumbuka tena ya Torati ile sura ya 4 ule mstari wa 2, Anasema msonge neno ni wa mururo chunguzi. Kwa hiyo ndio maana mimi nasema siku zote katika maisha yangu, mimi ni mhubiri wa neno. Sitaki niende kama ninavyotaka mimi, maana maneno yangu hayaokoi, maneno yangu hayasaidii, maneno yangu hayawezi kukufungua wewe. Ninaomba uamini kwamba ilikuwepo siku moja Mungu aliuvaa mwili akaingia ndani ya tumbo la Mariamu. Baada ya siku kadhaa alizaliwa mtoto mmoja anaitwa Yesu Kristo, kama Biblia inavyozungumza. Na ndiyo maana ya kuitwa Christmas. Ni siku ambayo ninakuomba katika jina la Yesu uiandae kwenye mazingira mawili, uiandae kwenye mazingira rohoni, lakini kwenye masuala ya kimwili pia. Maana ni siku ya muhimu sana, siku ambayo mkombozi anakuja kufanya kazi pamoja na watu wa Mungu, siku ambayo Mungu anaudhihirisha upendo wake kwa mwanadamu. Hii ni siku ya ajabu sana, ni siku ya ajabu. Zaburi 12 anasema hivi, neno la Mwenyezi Mungu ni safi. Unasikia anavyosema, neno la Mwenyezi Mungu ni safi, safi kama fedha iliyosafishwa katika tanuri. Haya maandiko ni kwa sababu ya wewe, ili uendelee kuamini. Usisikilize maneno ya mitaani, maneno ya watu kwamba hakuna cha Christmas, oh sijui ni nini. Wewe sikiliza, awe amezaliwa tarehe 25 au amezaliwa tarehe 7 Januari au mwezi wa ngapi, wewe hujui. Lakini unajua kwamba kuna siku moja, kuna siku moja, kuna siku moja Yesu alishuka akaingia ndani ya tumbo la mwanamke, na alipotokeza duniani katika mji wa Galilaya wa Bethlehem, akaitwa jina lake Yesu. Hilo amini. Mimi nikuuliza swali. Kuna wazazi wetu wa zamani ambao walikuwa ukimuuliza ulizaliwa lini, anasema mimi hata kujua sijui nilizaliwaga lini, ila nilizaliwa wakati wa jua kali. Hajui tarehe, hajui hata mwezi, lakini mtu unamuona, je, hakuzaliwa? Alizaliwa. Ipo siku alizaliwa, japokuwa haijui. Kwa hiyo tuache maneno ya wapagani, ya watu ambao wana kazi yao ni kupinga tu, kazi yao ni kupinga tu. Wewe angalia kama neno la Mungu ni safi, tena usafi wake umesafishwa katika nuri la naam, kama fedha iliyosafishwa mara saba, basi amini kabisa kwamba ipo siku Mungu alimtuma Yesu Kristo, na ndiyo maana tunasherehekea wote. Kwa hiyo ninaomba ujiridhishe kwamba neno la Mungu ni la kweli na kwamba Yesu Kristo alizaliwa. Ukisoma katika kile kitabu kile cha Yohana ile 3 mstari wa 16, ili neno linaonyesha namna gani ni kiwango cha Mungu kumpenda mwanadamu. Unakumbuka nimeshasema kwamba uwezo wa damu ilikuwa ni kufunika, sio kuondoa. Kwa maana kama ile damu ikitoka, Mungu hawezi kumuona mwanadamu kwa sababu ya dhambi. Ndio maana damu inatolewa ile ya mnyama, anakuja kuwekwa Yesu. Na Mungu anapotutembelea sisi, hatuoni sisi, anamuona Yesu Kristo, anaiona damu ya Yesu Kristo ambayo iko juu yetu. Ndiyo maana tunakombolewa, tunasafishwa, tunaokoka, tunaponywa kwa damu ya Yesu Kristo. Anasema hivi ule mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Kwa hiyo ile ndiyo love. Mungu akaupenda ulimwengu, akatafuta ni nani nitakayemtuma akamwokoe Kulola. Ni nani akashughulikie maisha ya mwanamke kama wewe ambaye hata sasa hauko stable enough, unasumbuliwa na wachawi, unasumbuliwa na kansa, unasumbuliwa na magonjwa ambayo daktari mwenyewe ameshindwa hata kukusaidia. Anasema Mungu anaonyesha upendo wako. Sehemu zingine Biblia inasema katika ile Rumi 5 anasema anaonyesha pendo lake kwetu sisi kwa sababu alitupenda wakati bado sisi ni wenye dhambi. Kwa Mungu unaposema kwamba mimi Bwana sijatenda dhambi, hamna neno, hamna maana ya kuwa umeokoka. Lakini maana ya kuokoka, Mungu anakupenda wakati ukiwa mkosaji na anatengeneza njia ya kukufanya wewe uwe mtoto wake. Na njia peke yake ya kumfanya mwanadamu arudi kwa Mungu, na njia peke yake ya mwanadamu Kumfanya mtu ajengewe bridge irudi. Hakuna namna yoyote ambayo nguvu ya Mungu itamfikia mwanadamu isipokuwa Yesu Kristo kutumwa duniani. Na anasema anamtoa mwanawe wa pekee ili kila mtu ambaye sasa huyu atatumwa. Leo hatumuoni Yesu katika ni kama tulivyokuwa tunamuona zamani, lakini kwa sababu waliokuwa wakimuona zamani nyakati zile ambayo Yesu yuko duniani, lakini tunaamini, maana Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Na kwa kuwa neno la Mungu limethibitishwa, tunaamini Yesu alikuwepo, na baada ya kutwaliwa akamtuma Roho Mtakatifu, na mpaka sasa Yesu anafanya kazi pamoja na kanisa lake. Sasa kuna ile hali, kwa sababu hatuwezi kumshika kwa mkono, hatuwezi kumwona Yesu anapita pale mitaani, imani ya watu inaweza ikatindika. Ndio maana Biblia inasema kila mtu anayemwamini huyu ambaye anatumwa wakati wa Christmas, anatumwa leo kwenye nyumba yako, asipotee, bali atapata uzima wa milele. Huu ni mstari mkubwa sana katika dunia hii, ya kwamba yeyote lazima ajue upendo wa Yesu Kristo. Upendo is everything. Ukiangalia katika Kumbukumbu ya Korintho ya kwanza 13, anazungumzia habari za upendo. Upendo ni everything. Bila upendo huwezi kufanya kitu chochote. Kwa hiyo Mungu akaonyesha upendo wakati wa Adamu amekosea, akamchinja mnyama, akatoa sadaka, akamfunika Adamu, akamfunika. Lakini bado Mungu anadhihirisha upendo wake kwetu sisi, akamtoa Yesu Kristo. Baadaye, baada ya Yesu Kristo kumaliza huduma, anakuja kumwaga damu ili ile damu iwe ukuta ya mnyama. Hatutegemei kuua nyama, nani mnyama au ng'ombe, whatever. Lakini sasa hivi amekufa mara moja na damu yake inatutakasa. Na huo ndio upendo wa Yesu Kristo, wa Mungu Baba kwetu sisi sote. Kwa hiyo ninakuomba mtu wa Mungu, lazima hili jambo ulione kwamba Christmas ni namna fumbo fulani lilikuwa limefungwa ambalo tulikuwa hatuwezi kuona upendo wa Mungu. Sasa Mungu anaudhihirisha upendo wake kwetu sisi kwa kumtoa. Kwa hiyo tunapoyaona matendo ya Yesu ndipo tunapojua ala, kumbe ndivyo Mungu anavyotupenda. Hiki ndicho kiasi cha Mungu anavyomjali mwanadamu, kwamba Mungu anakaa pamoja nasi. Na ukiangalia jina lake lilitamkwa, anaitwa Emmanuel. Maana yake ni kwamba Mungu sasa ameshuka, anakaa pamoja na sisi. Hebu nikuulize, fahari ya kiasi gani kwamba Mungu anakaa pamoja na wewe. Hapo ulipo Mungu anakaa pamoja na wewe. Kuna Mungu Baba, Mungu Mwana, kuna Mungu Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Ndio maana unaweza ukachukua ukaiona chupa ya bia, unataka kuigusa, unasikia Mungu aliye pamoja na wewe anakuambia hiyo ni dhambi. Maana kazi ya huyo Mungu anaitwa Roho Mtakatifu ataudhihirishia ulimwengu kwa habari za dhambi. Unasikia umeumizwa sana, unaumwa, yani umeumizwa na mtu amekukwaza, unaenda kupiga magoti, Mungu aliye pamoja na wewe analeta faraja. Unashangaa mtu amefiwa, ana uchungu mkubwa, Mungu aliye pamoja na sisi anakutia faraja. Na kuomba kwa jina la Yesu Kristo, thamini ujio wa Yesu Kristo. Maana ujio wa Yesu maana yake ni Mungu kuwa pamoja na wewe, Mungu kudeal na maisha yako, Mungu kulilinda hata duka lako, Mungu kuilinda hata familia yako, Mungu aliye pamoja na wewe kukufanya usiyezaa uzae, Mungu aliye pamoja na wewe kukufanya magonjwa yaliyoshindikana yaweze kufunguliwa. Mungu pamoja na wewe. Kwa hiyo tunaposherehekea, maana yake tunauona upendo wa Mungu kwa njia ya matendo kwa mwanadamu. Inapokuwa Christmas, maana yake tunauona kabisa, maana watu walienda kumshika mtoto Yesu wakamkumbatia, ni kuuona upendo. Kwa mfano sasa hivi nilikuwa hospitali pale kwenda kumwangalia mtoto amezaliwa, unauona upendo ule, unamuona ni unganiko la baba fulani na mama fulani, mtoto huyu. Sasa watu wakambeba Yesu, maana yake Ni zawadi unakuwa umeibeba mkononi mwako. Mungu ametuheshimu sana kutupatia zawadi tunaibeba mikononi mwetu. Hata hapa zawadi iko mikononi mwangu. Ndio maana nikiweka mkono juu yako unafunguliwa. Ndio maana nikitamka neno Bwana anakutendea, kwa sababu zawadi tunayo. Jeshi la Mungu limo ndani yetu. Sasa sio tena Mungu anakuja anatoka, anaingia anatoka. Hapana, anakaa pamoja nasi. Unaona hiyo zawadi, mtu wa Mungu? Ndiyo maana ya Christmas. Nitaitamka kwa mambo mengi. Christmas inaharibika siku hizi. Najua kuna watu wengine wanaandika Xmas, wengine Christmas, lakini jiulize swali, kwa nini uandike X? Najua maana ya Xmas, najua kwa habari za Kilatini naelewa, lakini nikija kwa maana nyingine, kwa mambo mengine ni ya kishetani. Kwa nini utoe Kristo, ile Christ uitoe uweke X? Sasa mimi ukiniandikia Xmas Bishop, mimi nitashangaa kwa nini umeitoa neno Kristo pale ukaweka X. Maana yake ni kwamba watu wasiopenda jina la Kristo litamkwe, na Kristo maana yake majukumu limetolewa. Unashangaa mtu amekuandika Xmas, maana yake haina maana. Lakini unapotamka Christmas, maana yake ni kusanyiko la watu wanaomwabudu Bwana. Unaona, ni sherehe inayomtambulisha Kristo katika maisha ya dunia ya mwanadamu yeyote. Kwa hiyo mimi nakushauri kwamba hebu uiangalie dunia sasa hivi inavyosherehekea Christmas, na sisi tuone watu wa rohoni tunastahili tusherehekeeje Christmas. Unaweza ukaona kwamba nyakati za leo unashangaa watu wanabeba bia, na ndio watu wanavyofikiri kwamba ngoja tununue nguo, hebu ngoja niandike mavazi. Ndio maana unaona mwezi wa 12 watu wako busy sana, ngoja niende Dubai, niende China kununua vitu vya Christmas. Watu wanataka nguo, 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 viatu, viatu. Vikishamaliza sherehe zile, unashangaa na watu wananunua makreti ya bia, unashangaa pombe zote, makumbi zote za disco zinaanza kunakishiwa, kutengenezwa, watu siku ile ya kuzaliwa. Mimi wanashangaa kitu kingine. Niliona mahali fulani, nikaona watu wanacheza cheza, nikasema wakasema ile kuna kijana, kuna mtoto amebatizwa pale. Nikasikia hizo kelele wanasema mtoto amebatizwa. Sasa nilishangaa kitu kimoja, mtoto amebatizwa, nyimbo zinazopigwa pale ni nyimbo za kimataifa, alafu watu wanakunywa pombe sana. Mtoto amebatizwa. Ni vitu vinavyojicontradict, haviendani. Na wewe unasema ni Kristo, maana yake Mungu ametumwa kukaa pamoja nasi, na huyu Mungu ni mtakatifu sana, maana Biblia inasema kitakachozaliwa ni kitakatifu. Unaona, leo watu wanakiambatanisha na bia, wanakiambatanisha usiku kucha, watu wanacheza disco, wamelewa mpaka wanavua nguo, wanakiambatanisha, yani hicho kitakatifu wanakiambatanisha na watu kulala na wanaume na wanawake, wanakiambatanisha na magomvi, kupigana. Inapoteza ile maana ya kwamba nuru imekuja duniani. Inapoteza ile maana kwamba Mungu amemtuma mkombozi duniani ili atufanye tena turudi mbele za Mungu. Maana kulikuwa na gap kati ya Mungu na mwanadamu tangu Adamu alipotenda dhambi. Na kushauri mtu wa Mungu, usijaribu hivyo, usijaribu hivyo. Nunua soda zako, nunua juice, pika wali wako, pika pilau, weka vitu vyako unavyopenda, furahi pamoja na familia yako. Ukiangalia katika nchi zetu za nchi za wenzetu kama Marekani, wapi, ilishakuwa kama family day. Na family day unaona mtu anakaa ndani na familia yake. Nilipokuwa pale Marekani, huwezi kuona hata watu wako mabarabarani, maana barafu imedondoka. Nilikuwa pale Boston, Massachusetts, na naona mabarabara yote ni barafu, watu wamo ndani ya nyumba wanakaa na familia zao. Na hiyo ni kibiblia pia, kwamba mtoto Yesu amezaliwa, watu wakae pamoja, wanafurahi pamoja kama familia. Lakini sisi Na wale wengine wasiomjua Mungu tumeibadilisha maana. Na kuomba katika jina la Yesu, hebu hii siku ifanye na kuiheshimu kwamba ni ya maana sana kwa maisha yako ya kesho na kesho kutwa, kwamba Mungu amemtuma mwezeshaji aje akae ndani ya nyumba yako akuwezeshe kwa mambo yote ambayo wewe ulikuwa uwezi. Ametumwa ili aingie kwenye biashara zako akuwezeshe ufanye vizuri. Ametumwa akae ndani ya mwili wako akuwezeshe kuwa na afya nzuri, kuwa na protection, akuzuie, azuie wachawi na washirikina wasiguse mwili wako. Mungu amemtuma awe pamoja na wewe akuwezeshe. Ni mwezeshaji. Hebu furahia hilo tendo. Lakini pia ni siku ya kutulia na kumshukuru Mungu, kumwambia Mungu asante kwa upendo wako. Mungu asante kwa upendo wako. Lakini pia ni vizuri tujue kwamba ni ujio wa Mungu duniani. Ile Mathayo 1 mstari wa 23 anasema, tazama bikira atachukua mimba, naye atazaa mtoto, atazaa mwana, naye atamuita jina lake Emmanuel. Maana yake ni Mungu pamoja nasi. Kwa hiyo nilikueleza pale mwanzoni kwamba Mungu amekuja kukaa na watu. Oh, ubarikiwe wewe ambaye unalipokea hii Injili, kwamba usiwe kama watu wa duniani ambao hawaelewi kitu wanachokifanya. Sasa hivi unaweza ukaona watu wanashindwa hata kwenda makanisani siku ya Christmas. Kwa nini? Ukimuuliza anasema sina nguo za kuvaa. Unashangaa hata siku za Christmas ibada zinakuwa hazina upako, hazina ile nguvu ya Roho Mtakatifu. Kwa nini? Kwa sababu wengine hawana furaha kwamba amepeleka kushona nguo imetokeza iko hivi. Sasa anaona wengine wanapendeza kanisani, yeye hajisikii vizuri. Kwa hiyo ibada inakuwa ni nzito. Mimi ni kushauri, kitu cha kufurahi ni kwamba Yesu amezaliwa ndani ya maisha yako na kwamba Emmanuel amekuja ndani yako, si katika mavazi. Mavazi haya kesho na kesho unavaa leo. Kwa mfano unanunua shati hili, ukilirudisha tayari limeshakuwa depreciated, limeshashuka thamani yake. Kwa hiyo watu watakudanganya kwamba huna nguo za Christmas usiende kanisani. Hilo jambo limeshapitwa na wakati. Wewe nenda, hata kama una kanda mbili, wewe nenda. Ni siku ambayo utakwenda kumwadhimisha kwamba Mungu ameuonyesha upendo wake kwenye maisha yako. Lakini wengine unashangaa wanaishi maisha ambayo yana pressure wakati wa Christmas. Ndoa zinatikisika, wakina mama, yani vurugu familia, mpaka watu wanaenda kuiba ili amfurahishe mke wake, afurahishe watoto wake kwa ajili ya siku moja. Kumbuka Mungu hajamtuma Yesu kututenganisha, kuleta mafarakano. Mungu amekuja kutupatanisha, kuleta majawabu katika siku hiyo ya muhimu. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Lakini pia ni lazima ujue kwamba ujio wa Mungu duniani ni kuleta msaada kwa mwanadamu, msaada wa aina yoyote. Hebu unaweza ukasoma katika kile kitabu kile cha Mathayo ile sura ya kwanza na ile sura ya 21, naye atazaa mtoto, nawe utamuita jina lake Yesu. Sikiliza, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Unaona, yani analeta msaada. Anaweza kuwa msaada wa watu kutoka kwenye nguvu ya mateso, nguvu ya dhambi, maonevu yote. Mungu analeta msaada kwako. Kwa hiyo kuna aina nyingi za msaada ambazo Mungu anakuwa ameziandaa. Mungu anakuwa ametengeneza mazingira ili akupe msaada. Hebu angalia mtu anazama. Miaka ya nyuma nakumbuka ilipokuwa ikizama MV Bukoba, watu walikuwa wanatamani waone mkungu wa ndizi. Akiona mkungu wa ndizi anauchukua, unakuwa ni msaada wake. Kuna mwingine alikamatwa nguo, huyu anatapatapa, kwa ajili ya kutapatapa akamfanya yule mwingine azame. Alikuwa anatafuta msaada. Lakini waliopata msaada waliokoka katika ile hali ya kuzama kwa meli ya Victor, ya Bukoba. Nakumbuka miaka ile tulienda pale Nyamagana tukaangalia jinsi maiti sijawahi kuona wingi wa maiti kama huo. Nyamagana ilikuwa imejaa maiti kila eneo na mji wa Mwanza ulinuka. Tulikuwa tunaenda pale bandarini tunaona meli zinaleta, viboti vinaleta. Hao wote waliokufa hawakuweza kupata msaada.
Kwa hiyo Mungu anasema kabla hujapatwa na shida, Mungu alete msaada. Na msaada ulikuwa kama vile kwa Petro, anazama, Mungu anamshika mkono, anamsaidia. Kwa hiyo Mungu ameleta msaada kupitia Yesu Kristo kwenye kazi zako. Yamkini zinazama, yamkini haziendi vizuri, Bwana analeta msaada. Yamkini ndoa yako ina sink, maisha yako na mume wako au mke wako si mazuri, Mungu analeta msaada. Yamkini sasa hivi kuna mpango wa kufanya divorce, Mungu analeta msaada. Akileta msaada unashangaa kuna mabadiliko makubwa. Hebu mtamanini kupata msaada kwa Mungu. Unaweza ukatamani kupata msaada kwa mwanasheria, unaweza ukatamani kupata msaada kwa marafiki, lakini ukienda kutafuta msaada kwa marafiki, hao hao watakusimanga, hao watakusema vibaya. Ukienda kwa mwanasheria atakuomba fedha, hafanyi bure. Unaona, lakini yuko Mungu anayesema anatoa bure. Biblia inasema njoni mnunue kwangu bure. Yaani anakupa bure msaada wake. Msaada upo aina nyingi. Nimeona Mungu akiwasaidia watu wasiozaa, wakina mama wasiozaa, Mungu anawapa watoto. Nakumbuka nilikuwa Nzega wakati fulani, polisi fulani trafiki akaja akashuhudia akasema, mwaka jana uliniombea, nilikuwa nimekaa kwenye ndoa kwa miaka mingi sina mtoto, Mungu akanisaidia nikapata mtoto. Unaona, trafiki polisi, Mungu akampa msaada. Kuna watu hawalali katika nyumba zao, wanasumbuliwa na nguvu za uchawi, mapaka yanatembea, mabati analeta msaada. Kuna watu hawaelewi kwa nini biashara zao zina sink. Unaweka mtaji lakini mambo yanaenda ovyo. Ni kwa sababu msaada wa Mungu haupo pale. Hitaji msaada wa Mungu. Anasema nilivyokueleza, anasema hapa nilipokusema, ataokoa watu wake na dhambi zao. Wewe ni mtu wa Mungu, hata kama unatenda maovu kiasi gani, hata kama wewe ni mwenye dhambi kiasi gani, bado wewe ni mtoto wa Mungu. Ndiyo maana bado Mungu anafungua njia za watu wa Mungu kufikia na neno la Mungu kufikia. Kama ninavyokuja kwako, ninaleta msaada, pengine mimi sikujui hata jina lako. Jumapili nilienda kufanya presentation pale Star TV. Nilipofanya Star TV nikatoa namba yangu ya simu. Baada ya pale watu walinipigia simu. Wengine nimeoka mwaka 1992 kule Meta Mbeya. Leo ninaendelea vizuri, niko Pwani Kibaha. Unaona, neno la Mungu lilipitia kwangu, nikampa msaada mtu huyo. Leo ninaendelea vizuri. Nami nakuja kwako. Yamkini ukafikiri mimi nakuja kukuomba fedha. Pengine unataka labda for my own interest, lakini sivyo. Furaha yangu ni kukufanya wewe upate msaada kutoka kwa Mungu. Petro alipoona mambo yake haendi vizuri, akapiga kelele akasema, Yesu nishike mkono. Yesu akampa msaada. Kuna watu wengine ambao bahari zilikuwa zimechafuka, walipopiga kelele, maana maji yalikuwa yakiingia ndani, hofu zimewaingia. Walipopiga kelele, Yesu aliamka akatuliza dhoruba, akawapa msaada. Ninaomba upokee msaada wa Yesu katika jina la Yesu. Wanadamu atasimanga. Yesu, Mungu amemtuma Yesu kutusaidia katika madhaifu tuliyonayo. Wewe kama wewe una sifa, mwanadamu ana sifa ya udhaifu, ili Mungu ampe utoshelevu pale. Kwa hiyo usije ukajiona kwamba mimi, kwa nini watu waniona mimi ni no, ndio huo ndio mpango kamili wa Mungu kwa mwanadamu. Naelekea kumaliza, anasema hivi, maana ya Christmas nyingine ambayo inatakiwa kufanyika katika kipindi hiki ni kupeana zawadi. Kumbuka katika kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 2 mstari wa 11, wakaingia nyumbani, Biblia inasema wakamuona mtoto pamoja na Mariam mamaye, wakaanguka wakamsujudia, nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu. Mimi nimelichukulia hili kwamba nyakati za Christmas ni nyakati za kuwapa watu zawadi, ni nyakati za kumtolea Mungu sadaka. Usiache kwenda na sadaka siku ya Jumapili, kamtolee mtoto Yesu, na unaichukua ile sadaka, unaitamkia maneno, unasema Mungu Baba, umenilinda January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, November, December.
Kuanzia tarehe 1 Disemba mpaka leo 25, na bado kuna siku kadhaa kumaliza mwaka. Umenipa mwana ili anisaidie katika safari ya kuanza kesho tarehe 26 mpaka tena tarehe 25, na kutolea sadaka hii. Hebu itoe kwa kuitamkia maneno, utaona mabadiliko makubwa, na Mungu anaanza na wewe. Watu ni wazuri sana kununua nguo zao, watu ni wazuri sana kununua viatu, kula pilau, lakini kumbuka hiyo nguo ina depreciate, inapungua thamani. Mungu anauliza, umetambua nini kwa lile ambalo nimelileta kwako? Hebu muone Yesu, Mungu amemtuma Yesu kwako siku ya tarehe 25, mtolee sadaka nzuri. Kule unakokwenda mtolee. Mtolee sadaka. Andika kabisa kwenye bahasha, sadaka ya Christmas yangu na mme wangu na watoto wangu wawili au wanne watano. Yangu hii na mke wangu au na mme wangu, kwa familia yangu na biashara yangu. Unaitamkia maneno. I tell you the truth. Yesu akipokea, kama Biblia inavyosema, Mungu akaitakabali ile sadaka ya Habil. Mungu akikubali ile sadaka, Biblia inasema milango inafunguka. Mungu anaanza kuachilia baraka, anaanza kutuma msaada. Naomba iwe hiyo ni siri yako ya kufanikiwa. Kama hata haijalishi sio hela nyingi, lakini itamkie maneno, utaona mbingu itafunguka. Mungu ata appreciate. Na ukianza, maana mwaka wetu unaanza tarehe 26. Yaani siku ya 26 ukianza, utaona ni vitu vipya vinaanza kutokelezea. Unaona, walipomwona Yesu wakamwangukia, wakamsujudia. Lakini walipokwisha wakatoa sadaka zao na tunu. Tunu maana yake ni zawadi mbalimbali za thamani. Unaona, ni zawadi mbalimbali za thamani. Lakini wakatoa dhahabu na uvumba. Ni ubani. Ile ni aina, ile tunu nini, ni aina ya ubani, ni kama aina fulani ya utomvu mkavu uliokaushwa. Nimekutolea kwenye mahali fulani, wenye harufu ya kupendezwa kama ukichomwa. Unapopatikana unaleta mandhari tofauti. Unaona? Sasa Mungu sio kwamba ukamchomee ubani, ukamletee zawadi ambayo Mungu akiivuta, maana kama nyama ikichomwa, Ibrahim akachoma moshi ule ukapanda, Abeli akachoma moshi ukapanda, ile harufu ilipopanda Mungu akaivuta, akaikubali ile sadaka. Kwa hiyo unatoa tunu, itoe tunu na Mungu atakusaidia kabisa. I tell you the truth. Kwa mfano kama sisi tuna utaratibu hapa kanisani na tunategemea mwaka kesho tutaanza kuweka utaratibu wa kwenda magerezani, kwenda huku na kule kuwasaidia watu. Lakini utaratibu tunaofanya hapa, tuna makundi mawili. Tuna siku ya Jumapili hii ya tarehe 20 tuna wabariki wanawake wajane. Wajane watabarikiwa. Tunawapa vitu vingi, chakula, vyote tunawapatia. Unaona? Tunaona kwamba hiyo ni kama tunaiweka tunu miguuni pa Yesu Kristo. Lakini pia watoto yatima na watoto maskini tunawasapoti katika siku hizo. Tunaamini, tunaassume, tunahakika kwamba dini iliyo nzuri ni kwa sapoti watu wa namna hiyo. Kwa hiyo tunafanya hivyo katika hiyo siku ya ili katika yale maandalizi ya Christmas wengine wale. Kwa sababu mtu wa Mungu, mnapoagana juma ile siku ya Christmas, kuna watu wengine wanabaki wanang'aa macho, hawajui wataenda wapi. Lakini sisi kanisani hapa tunatengeneza chakula cha mahali cha pamoja. Tunachangishana, alafu wote wanakula. Tunaambia mwanaume njoo na mke wako, mke wako njoo na mume wako na familia, hata kama waabudu. Ni siku ya kifamilia, ni siku ya kufurahi, mtoto amezaliwa. Kwa hiyo tunakula pamoja, tukimaliza kula pamoja tunashikana mkono, tunamtukuza Mungu. Lakini kukaa pamoja maana yake ni kutengenezwa kwa mwili mmoja, lakini kuwaonyesha na watu wengine wasionacho kwamba Mungu anakaona pamoja, na inaonyesha upendo wa Mungu kushiriki pamoja na mwanadamu. Lakini mbali ya hivyo, tuna watoto zaidi ya 222. 202 ambao kanisani tunawahudumia, wanaotoka kwenye mazingira tofauti tofauti, lakini ni high vulnerable, watu ambao wana shida, wana mazingira magumu. Sasa wale Jumamosi ya nguo za thamani kabisa, kila mtoto, watoto 222. Mwaka jana ilikuwa ni 256.
Kwa hiyo tunawapatia nguo za Christmas ili na wenyewe wakafurahi. Kila mwaka tunafanya hivyo zaidi ya miaka 10 na. Unaona? Lakini tunataka na wao wale vizuri, wanakaa vizuri, wanafurahi. Hayo ni mambo ambayo tumeyapanga na tutayafanya na tutakuwa siku ile kuonyesha ulimwengu kwamba namna gani tunafanya. Lakini fikiria wewe, hela ulioitunza umeenda kununua nguo, which is not bad. Unaenda kununua bia, unaenda kununua sijui mataputapu, unaenda kufanya hivi na hivi. Yaani vyote vikipelekwa mbele za Mungu vinakuwa havina maana. Vikipelekwa kwenye moto vinakuwa vanished, vyote vinapotea, havina maana. Hebu fanye hivyo kwamba la kwanza, nenda kanisani kamtolee Mungu sadaka, na sadaka hilo kaitamke kwamba unaweka sadaka miguuni pa mtoto, unaiweka miguuni pa zawadi iliyotumwa kwa ajili yako, si kwa wengi, kwako na familia yako na maisha yako. Kama wewe hujaoa au kuolewa, it is just for you. Ukichukua vitu vya jumla unapunguza ile thamani, lakini kila kitu kichukulie it is just for me. Kwa hiyo kama ni changu na kibeba na kihandle with care. Lakini mbali ya hivyo usiende ba ambavyo vitamdhalilisha, basi itakuwa sio. Lakini ikiwezekana, kama una fedha, sapoti wahitaji, sapoti watoto yatima, sapoti wajane, sapoti watu ambao wamekuwa abandoned. Hapa tuna familia za watu wenye HIV, tunawasapoti. Jumamosi tunawasapoti na kila mwaka tuna. Kwa nini tufanye hivyo? Kwa sababu ni agizo. Ni agizo. Ni agizo. Ni agizo. Ninaomba na wewe kwa jina la Yesu ulipokee ili agizo lifanye kazi. Kuna maandiko ambayo Zekaria 9:9 anasema furahi mfalme wako amekuja kwako. Unaona, mfalme Yesu amekuja kwetu. Ni mwenye haki naye wokovu, ana uovu. Wokovu si ile Yesu na dhambi zako. Yes, sawa. Wokovu maana yake atakuokoa kwa mambo mengi. Ajali ni wako, anakuokoa hata ajali. Furahia kwa sababu mfalme wako amekuja. Yaani za kichawi za ushirikina. Furahia na kupiga siku ya Christmas, lazima ushangilie. Furaha isipokuwa bado watoto wadogo, hata nafikiri hata unaweza hata wazee. Ilikuwa ile tarehe 24 usiku tulikuwa tunacheza zile ngoma za Kisukuma, tunaimba nyimbo za Yesu amezaliwa mpaka ikifika saa 6 usiku tunaamini kwamba Yesu amezaliwa tayari. Kwa hiyo piga kelele Jumapili, shangilia, cheza siku ya Christmas, ruka ruka, maana mkombozi amefika. Haiwezekani wewe leo upate zawadi kubwa kama hiyo alafu uwe umezubazuba. No, shangilia, furahi. Lakini anasema mfalme wako amekuja, amekuja. Mfalme amekuja. Lakini huyo ni mnyenyekevu, maana yake alijishusha, akaacha enzi ya mbinguni, anakuja kukaa na wewe. Angalia nyumba unayoishi, pengine wakati wa mvua inavuja, unalala chini kwenye maboksi, lakini yeye anashuka, anatoka, anaacha mbingu yote, anakuja kulala kwenye maboksi yako, anakuja kulala kwenye kitanda kako ka mbili kwa mbili, ukigeuka kidogo unaanguka chini. Anakuja kukaa kwenye maisha ya kula dona kila siku, anakuja kukaa na wewe, anakula pamoja na wewe. Unaona, huyo ndiye nayemtamka ni Yesu Kristo. Lakini sikiza, anasema Zaburi 7, Isaya 7 mstari wa 14, kwa hiyo mwana atawapa ishara, tazama bikira atachukua. Hiyo nimeshatamka. Lakini Luka ile sura ya 1 mstari wa 26 anasema mwezi wa 6 atazaliwa mtu, anasema kwamba malaika akamtembelea Yesu Kristo. Hayo yote nakupa ili ukasome, lakini ambayo Bwana kusudia kuyafanya juu yako. Hebu naomba nimalize kwa pointi moja. Uwe na moyo wa shukurani kwa Mungu kwa zawadi ya Kristo katika ulimwengu huu. Hebu uwe na moyo wa shukurani. Usiichukulie poa. Waswahili wanasema usiichukulie poa. Hebu uwe na moyo wa shukurani kwamba Mungu, asante, umetuona tulivyokuwa hatuna mkombozi, hatuna namna yoyote ya kujivuna. Kwa mfano sisi tuliokoka tunakuwa proud of Jesus kwa sababu wherever tunapokwenda tukitamka Yesu tu pepo anatoka. Tukitamka Yesu tunalala fofofo. Hakuna kimbwengo, hakuna uchawi, hakuna nini. Leo hivi unaniona sina hilizi, siendi kwa waganga, lakini shetani hanigusi. Lazima nifurahie, nishukuru kwamba Mungu ametufanya sisi tuliomwamini Yesu Kristo tutembee vifua mbele, tusibabaike. Hata kama zamani wakati tunaokoka tulipokuwa bado watoto wadogo, ukisema mimi watu walikuwa wanakuona ufai kwa sababu bado limefunika, lakini leo injili imehubiriwa. Mimi nimehubiri miaka 36, nimehubiri sana.
Wewe zawadi hii ya wokovu au zawadi ya kupokea kwa Yesu Kristo, uwe moyo wa kushukuru. Mbegu nzuri. Sapoti ya Mungu, sapoti kazi ya Mungu. Sababu fanya mbegu ya kazi Mungu ulipo. Sapoti wako, sapoti wako, sapoti watu wa chakula ile. Hiyo ni mshukuru Mungu. Sapoti wajane, sapoti ya sapoti jiweza. Alafu eh mwekee kwenye boksi ile haraka moshi. Unawekea pale kaka ili kisha fungue box kuna parachichi huku ili kufanya tu kama hivyo. Na Mungu ni yote Yesu Kristo yake akuhudumia wanadamu. Mungu ndio kuhudumia tu ya wanadamu wewe. Kwa hiyo kama ya Yesu na kukaribisha, uandae mazingira yako, uandae roho ndani mwili tatu ndio mpendeza. Kama unanunua nguo ndio ta wewe kile kwanza nche piga furahi pamoja, no need kwenda no need ya kukosa vivyo vijana ndio wanafanya uovu, wanakuta polisi kila maeneo, wanataka watu juu maana ya Kristo, wanataka amani kuzuia kulinda watu wasiwe na watu. Sasa hapo ndio kwa mimi nakushauri Mungu, wafanye polisi, wafanye polisi waenda mbele kwa kuvugu kupea kutukuza Yesu kila kuna utimilizi la Yesu Mungu tu yake kwa Mungu wa pamoja yake itumwa Yesu Kristo kwa kasi uja kwa sio kupoteza kwa mfano kino ya kifanya jinga na tunafikiri kwamba kukosa maana kitima ni kile tima zawadi kupata mema kwamba Yesu Kristo achiwa azaliwe pita hiyo makubwa. Kwa mimi nimeweka mau ukulisi na pekee. Sasa nifanye hati nyingine, naomba pokea mawasiliano upende yangu, alafu nimbe kujio na mama mengine. Naomba chulamu andika jina la Dr. Daniel Kulola Mombasa. Mimi ni wa tano school. Yes, andika sura zangu ni 07 7 7 4 9 40 06 7 4 9 40. Au kaka unaweza ni utigo 06 58 7 9 40. Kama itaje ninaweza najua nini na hiyo, njoo inbox na mimi nitakuombea. Na inbox unaweza ukaenda kwenye Messenger, au uwezi ukaenda yoyote, lakini njoo inbox nitakusaidia, maana mimi ni mtu sio kwamba nitaweka hadharani, siwezi kuweka hadharani. Rudia jidae ya Yesu Kristo awe Bwana za Emmanuel kwako ni Mungu mmoja katika mwaka 2000 na kama tangia mwaka 2026 tukafika tuka Mungu Baba, niombe kwa ajili ya Mungu katika rafiki mwema katika jina la Yesu Kristo. Hao walio na tele kabidhi kwa wako. Naomba Bwana ili neka ndani ya na kama dhaifu aina yoyote nafuka jina la Yesu. Maana leta msaada mwanadamu kumwokoa na dhambi na kama kwa mponyaji wako. Fanya nesi mzima katika jina la Yesu. Wewe mwantie za jina la Yesu. Mwanaume unapita wakati ya yako mfanye wepesi. Wewe ambaye umetolewa mzuri afya Mungu kufungulia lango. Wewe una ndoto za kwamba biashara kubwa, kutanisha bidhaa na kufanya biashara kuwa kubwa, uwe mfanya biashara kimataifa. Kwamba Bwana kufungulia mlango. Wewe ambaye zambo ambaye kuna magonjwa ya.